Ndugu zangu, itakuwa ngumu mimi kuweka ulazima wa matumizi ya chombo hiki, lakini hebu kitusaidie kufanya kazi yetu ambayo imekusudiwa. Tutashangaa kabisa kukutana na pikipiki yetu ni bodaboda SM. Inabeba tu. Ninasikitika ninakutana na DFP zile. Zipo DFP. Tena ni idara ya elimu na nyingine idara ya afya. DFP iko inachota maji mtaani. Unajua kuna maeneo ambapo hakuna huduma ya maji. Kwa hiyo DFP mimi kwa sababu niko huku ofisini namwachia kijana anachota maji mtaani ndio anasambaza. Hivi ndo matumizi yake hayo. Kwa wakati mwingine ndo maana kazi hii haijakamilika, lakini mkaguzi wa ndani alikuwa anaendelea nayo kuhakiki pikipiki zetu ziko wapi na zinafanya nini. Unakuta kuna vijana wameingia kazini sasa hivi ndo anaanza maisha na ana moyo wa kufanya kazi, lakini hana kitendea kazi. Lakini sisi tuna vitendea kazi ambavyo tumewapatia watu, hawezi kuvitumia kwa namna ambavyo inapaswa kutumika. Kwa hiyo hii tunaweza tukaliangalia. Kwa hiyo ninyi ambao mnapokea vifaa hivi leo, mimi ni wahase kwamba zitumike kwa mujibu wa taratibu za kazi. Umechoka basi iweke ndani. Kesho unaanza kazi, unaenda kazini, itumie kufanya kazi.
Na moja ya lengo la pikipiki hizi ni kuenda kusimamia shughuli za usafi na mazingira kwenye ngazi za jamii na ngazi za facility. Hapa tunao maafisa wa afya 12 na pikipiki moja tumepeleka kwenye facility ya Rutoro, na programu hizo zinahusu kwenye ngazi za community na ngazi za facility. Ngazi za facility tunamaanisha kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati, na kwenye community na tunalenga wananchi wanavyoweza kuwa na vyoo bora na kuvitumia katika kutunza usafi wa mazingira.
Kwa jina naitwa Suleiman Hassan Chobia. Shukrani tunazitoa kwa wizara husika ambayo ni Wizara ya Afya pamoja na uongozi ulioko madarakani kwa kuweza kuona kwamba shughuli tulikuwa tunazifanya zilikuwa zina mazingira magumu kwa kutokuwa na usafiri, na kuona kwamba zile zilizopatikana zikawezesha kununua pikipiki ambazo zitatusaidia katika kusafiri na kuwezesha kazi yetu.
Sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndo anayetekeleza mradi huu. Tunamshukuru kwa kweli kwa sababu ameweza kutujali maafisa afya, ameangalia changamoto tunazopambana nazo wakati wa utekelezaji wa shughuli hizi za usafi na ujenzi wa vyoo kwenye kaya na vituo vya afya.